Yeah, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa bwana. Hii bwana ya leo inahusiana na birthday ya Harmonize. Nadhani kama siku ya kuzaliwa ya Harmonize ilikuwa ni tarehe 15 na leo ni tarehe 16, namaanisha kwamba siku ya jana ndio ilikuwa siku mahususi kabisa ya mtu mzima Konde Boy. Alikuwa amezaliwa siku hiyo, yani ilikuwa ni siku yake ya birthday. Sasa ni kwamba tulikuwa tunasubiria tuone labda kutakuwa kuna tukio gani kubwa, maana kwanza kabisa yeye mwenyewe tu Harmonize aliahidi kwamba siku hiyo tarehe 15 ambayo itakuwa ni birthday special ata release video ya wimbo wa Single Again, ambapo kitu hicho kiukweli bado hajakifanya. Umeona eh? Yani Harmonize aliahidi wa Tanzania na mashabiki zake kwamba ataachia video ya Single Again, lakini kwa bahati mbaya ni kwamba hakufanya hivyo. Sasa watu wamekuwa wakijiuliza kwamba kwa nini mtu mzima Konde Boy hajafanya hivyo, hajaachia hiyo video, lakini siku hiyo ya birthday yake pia watu walidhania kwamba kutakuwepo na party, lakini pia hakukuwa na party. Lakini ukiachana hayo yote ambayo nimeshaelezea katika video iliyopita, nataka nizungumzie swala zima la utata ambao umeibuka juu ya birthday ya mtu mzima Harmonize Konde Boy. Tunafahamu kwamba Harmonize bwana ni msanii ambaye yuko katika game kwa muda mrefu sana na ni kijana mdogo sana, na habari ambazo zilikuwa zimesambaa ni kwamba kuhusiana na umri wa Harmonize ni kwamba watu walikuwa wanafahamu kwamba Harmonize ana umri wa miaka 29. Sorry, alikuwa na miaka 28. It means kwamba hii birthday ya sasa hivi hapa ndipo alikuwa anafikisha miaka 29. Unaona bwana eh? Sasa kumbe mambo ni tofauti kabisa bwana. Kuna habari ambazo zimetrend huko mitandaoni kuna watu wamegoogle na wameingia katika Wikipedia page ya Harmonize kuweza kufahamu kwamba
Ehe, ndio.
ili kuweza kufahamu kwamba huyu jamaa ana umri gani exactly, ambapo imekuja kufahamika kwamba Harmonize bwana umri wake sio miaka 29, kwamba siku ile ya tarehe 15 siku ya jana ndo alikuwa anafikisha miaka 29. Haikuwa hivyo, bali alikuwa anafikisha miaka 33. Hivyo ndivyo ilivyo kwa mujibu wa Wikipedia page ya mtu mzima Harmonize, ambapo Harmonize bwana ukiingia katika bio ya msanii huyo kule Google, ukisearch pale Harmonize age, yani umri wa Harmonize, kila kitu kimeandikwa pale, ambapo Harmonize sasa hivi ana umri wa miaka 33 akiwa amezaliwa mwezi March tarehe 15, ambao of course ndo siku ya jana ilikuwa ni siku ya mwezi wa tatu mwaka tarehe 15 mwezi wa tatu ndio mwezi kweli aliozaliwa, na ndio hiyo pia tarehe ambayo yeye amezaliwa mwaka 1990. Sasa ukipiga mahesabu kutoka mwaka 1990 mpaka sasa hivi hapa mwaka 2023 inaonyesha kabisa kwamba jamaa ana miaka 33. Umeona bwana eh? Sasa watu walikuwa wanasema kwamba Harmonize ana miaka 29 na nini na vitu vingine kama hivyo. Hapana, mambo hayako hivyo. Iwapo kama Harmonize amezaliwa mwaka 1990, it means kwamba jamaa ana umri wa miaka 33. Sasa ukimwangalia Harmonize na Diamond, kama ulikuwa hujui, basi hawa watu bwana wana umri sawa. Umeona eh? Kwa sababu Diamond naye pia ana miaka 33, Rayvanny na Zuchu wanalingana umri, wote wana miaka 29, alafu Mbosso ana miaka 31. Umeona eh? Ehe, so hivyo ndivyo mambo yalivyo bwana, ni kwamba Mbosso ana miaka 31, Zuchu ana miaka 29, Rayvanny ana miaka 29, and then Diamond Platnumz yeye ana miaka 33. So Harmonize naye ana umri huo huo wa miaka 33. So hicho ndo kitu ambacho kimekuja kuhappen siku ya jana au kimekuja kufahamika baada ya wadau wa Mbeya wadakuzi wameingia huko, watu wameingia moja kwa moja, yani watu wameingia kwenye Google kusearch umri wa Harmonize, imefahamika hivyo. Lakini kupitia posti ya yeye mwenyewe Harmonize siku yake ya birthday aliposti kwamba chapter 29 birthday single boss, akiwa anamaanisha kwamba huu ni ukurasa wa 29, yani kwamba ana umri wa miaka 29. Sasa hatujui kwa nini kwamba Harmonize ni kwamba ni Harmonize ndiye aliyesema uongo kwamba yeye ana miaka 29 kumbe ana miaka 33, au huku Google ndipo alipokosea kuandika kwamba Harmonize ana umri wa miaka 33 wakati ana miaka 29. Lakini it is what it is, hivyo ndivyo mambo yalivyo. Lakini kuna page, kila page ambayo imeposti kuhusiana na hilo wameandika vitu vyao. Kwa mfano kuna page hapa wameposti wakiwa wameandika hapa chini kwamba Harmonize ana miaka 33, happy birthday single boy Harmonize, na hongera kwa kujishusha miaka.
Unaona watu wameandika hivyo kiwa wanashangaa kwamba imekuwaje bwana Harmonize anajishusha miaka. Okay, kuna mtu mwingine hapa naye pia amekuja amepost amesema kwamba bwana kimeumana huko Google. Inasemekana kwamba Harmonize alikuwa na miaka 32, which means kwamba siku ya tarehe 15 Machi mwaka huu anatimiza miaka 33, wakati yeye anasema kwamba ana miaka 29. Sasa mkweli ni nani hapa? Hebu tuone maoni yenu. Okay? Page nyingine wameandika the same thing kwamba Harmonize amejishusha miaka huko. Harmonize ni mkubwa ila tu anajishusha miaka, ameweza kuandika kwamba yeye ana umri wa miaka 29 wakati ana miaka 33. Jua la leo miaka ya wasanii wa WCB Wasafi. Diamond ana miaka 33, Rayvanny ana miaka 29, Zuchu ana miaka 29 na Mbosso ana miaka 31. Unaona bwana, so hivyo ndivyo mambo yalivyo bwana. Sasa baada ya hayo yote kutokea ni kwamba wadau pia huku wadau wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na swala hilo la Harmonize kujishusha umri, na sijui kwa nini watu wanajishusha umri, hawataki kuonekana umri umeenda, wanataka waonekane bado wadogo kila siku, au sijui hasa ni nini. Unaweza kutokea pia maoni yako kwamba unahisi kwa nini watu hawapendagi kusema umri wao exactly. Ni imani tu za kishirikina kwamba unahisi kama vile unaweza kumpiga juju, au unahisi tu ni kwamba hawataki kuonekana umri umekwenda, yani wanataka waonekane vijana wadogo. So kuna mtu hapa amesema, so unataka kusema kwamba Harmonize ana umri sawa na Diamond? Ameuliza hivyo. Kuna mtu mwingine hapa amekuja ameweka comment na yeye pia ameandika kwamba bwana, wakati alipozaliwa kumbuka Google haikuwepo. That mean kwamba kilichoko Google kimeandikwa, akijaja kama kubashiri. Mtu mwingine hapa amesema kwamba sasa wewe unabisha, kwani wewe ndo uliyeenda leba? Hizo taarifa za Google wanaweka binadamu tu kama wewe. Kwa mtu mwingine hapa anasema kwamba bwana, mkweli ni wewe basi, endelea kufuatilia mambo ya watu. Okay, kuna mtu mwingine hapa naye pia amekuja ameweka maoni yake kuhusiana na swala hilo akiwa ameandika kwamba bwana, aliyekwambia Konde anazungumzia miaka nani ya wewe? Kwa mtu mwingine anasema bwana, sawa mama wa kambo wa Harmonize, nadhani wewe ndo utakuwa unafahamu vizuri umri wake. Kwa mtu mwingine amesema kwamba bwana, 33 sawa ndo umri wake, kwani kuna ubaya gani? Kwa mtu mwingine Zuchu ni muongo. Okay, kwa mtu mwingine anasema bwana, hata kama ana miaka 10 lazima ifike tu 32. Kwa mtu mwingine anasema kwani hapo kwa hicho kitu ambacho kimetokea shida ni nini? Kwa mtu hapa amesema bwana, sasa iwe kweli au uongo inakuhusu nini wewe mama Tembo? Kuna mtu mwingine hapa amekuja ameandika kwamba kuna mtu hapa amekuja hapa ameandika ameweka comment ndefu kidogo, amesema kwamba Harmonize amezaliwa tarehe, mwezi na mwaka 1994, nao ni mwaka 2023. So mwaka 2023 ukitoa 1994 ana miaka 29. Hii ni kulingana na kadi yake ya kuzaliwa, sio hizo hisia zenu za kukisia. So Dynamo anashindana na mtoto alafu anazidiwa na mtoto. So apongezwe Harmonize, Mr Hitmaker of East Africa Tanzania, Mr Single Again. Afa katagi pale watu kibao, alafu akasema happy birthday kwa miaka 29, hitmaker na musician kutoka Eastern Africa, Harmonize Konde Boy, friend of Burna Boy, Single Again video going to make headline over the world. Huyo anaitwa Severini Tinda amekuja kucomment hivyo. So huyo anaonekana ni mkereketo kweli kweli, ni shabiki wa Harmonize kweli kweli, yani to the maximum. So hivyo ndivyo mambo yalivyo bwana. Aha, hivyo ndivyo mambo yalivyo. Ukiwa kama mdau na pia tuwekee maoni yako katika comment section kuhusiana na hili, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment na subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.